Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tena na tena usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chibwaga, utakuwa umetisha sana ile kilobawise kabisa. Najua hauja subscribe, basi muda ni huu hapa, subscribe ili notification zetu zikufikie kwa urahisi na kwa ukaribu kabisa. Siku hizi bwana, kuna msemo ambao umeingia sana ambao watu huu wanapenda kutumia haswa kwenye hashtag zao. Nafahamu pia utatamani kujua huo msemo ni upi. Msemo wa legend siku hizi umekuwa ni msemo ambao kiukweli umemega headline kinoma noma. Sasa unajua Harmonize amezungumzia nini kuhusu legend, na legend hapa amemzungumzia nani na nani? Wapo labda wanahisi labda Diamond au Alikiba inawahusu hii, ya inaweza kuwa inawahusu pia. Kama unakumbuka wiki mbili zilizopita nyuma, Diamond aliwahi kunukuliwa akisema kauli fulani hivi ambayo kama ilikuwa imeenda kabisa direct kwa Harmonize kumdisi hivi. Msemo wake alisema kwamba kuna wasanii hapa Bongo bwana wanataka kuonekana wakubwa mpaka watoe pesa kwa mashabiki ile mradi wawakimbilie mashabiki, lakini sisi wasanii ambao tunapendwa na mashabiki huwa hatutumii pesa ile mradi kukamata watu au kupata kijiji cha watu kuja kutushangilia. Msemo huu ulikuwa direct kabisa, watu waliweka yamkini kwamba Harmonize yeye ndio aliyekuwa akikusudiwa, kwa sababu kuna clip ambayo inamuonyesha Harmonize akimwaga pesa kwa mashabiki na kusema kwamba ni love tu ambayo alikuwa nayo kwa mashabiki. Sasa Harmonize akaona si vyema kukaa hivi hivi, lazima naye atoe kitu. Sasa yeye alichokuja kuzungumza kwenye peji yake ya Instagram bwana, aliweza kuweka maneno fulani hivi, lakini yale maneno bado watu wakawa wana ile hashua hashua ya kutaka kufahamu, je, alikuwa akilenga nini? Msemo huu ni kama bridge ya nyimbo, anaandika kwamba na nukuu, malijendi wamerudisha vita, wanahofia eti jeshi anawapita bila sababu, wananikunjia ndita. Huo ni ushamba. Natumaini pia hapa wewe umepata kufahamu legend ni nani. Legend hapa tunaweza kusema labda Diamond, maybe labda Alikiba, maybe inaweza kuwa akawa legend katika hili, kwa sababu pia Harmonize na hawa, Harmonize ni kijana ambaye amekuja hivi karibuni, lakini Alikiba anasema mwenyewe yuko zaidi ya miaka 15 kwenye game, Diamond yupo zaidi ya miaka 10 kwenye game. Kwa hivyo inaonyesha dhahiri shahiri kwamba kuna kitu au kawadis wasanii hawa. Mashabiki wengi wakawa hamaki na kuzungumza maneno yao kwenye comment na kuzungumza vitu vingi, inakuwaje Harmonize kama ana hadisi wakubwa zake hivi, kama wanafuatilia lakini wao hawamfuatilii, vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba msanii huwa anazungumza au anafikisha ujumbe, kwa hivyo inaweza kuwa haijakuwa kwa hao, lakini pia inaweza pia ikawa kwa hao, kwa sababu ni mziki tu na ni biashara. Mimi nakukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Chiwaga. Eh bwana, shukran.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.